Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Naam, anafuata sasa Hamza Hassan Juma ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, ambaye anahusika na sera, uratibu na baraza la wawakilishi. Yeye yuko hapa kwa niaba ya wa pili wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, na kikubwa zaidi hapa yanazungumzwa mengi hasa kuhusiana na amani ndani ya taifa.
Ndugu mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano Tanzania, kutokana na ratiba yetu muda umekimbia sana na tunajua wengine pengine watakuwa na ratiba nyingine, naomba mnikubalie kwamba protokoli nizingatie kwa meza kubwa, lakini vile vile na kwa washiriki wenzetu ambao wamealikwa, vile vile naomba kutambua uwepo wenu. Nimesimama hapa kwa kumwakilisha Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, ambaye yeye alikuwa ndio mgeni rasmi, lakini kama tunavyofahamu kutokana na majukumu ambayo chama chetu sasa hivi tuko katika wakati wa mchakato, leo imebidi aweko Dodoma kwa ajili za shughuli hizo. Kwa hiyo amenitaka nije nimwakilishe katika mdahalo wetu huu wa leo. Kwa hiyo kwa niaba yake amenitaka niwapongeze sana jumuiya yetu hii ya Amani na Maridhiano ya Kitaifa, ambayo jumuiya hii imekushanya vichwa vyenye fikra tofauti, wenye itikadi tofauti na imani tofauti, lakini wenye lengo moja la kuleta amani katika nchi yetu. Anawapongeza sana kwa huu umoja wenu. Lakini la pili, nimeangalia kwenye ratiba, mmeandika mgeni rasmi ni kuondoka, lakini nilizungumza na Sheikh Dr. Adi kwamba mimi ni mwanasiasa na moja katika majukumu ambayo niliokabidhiwa na rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni kusimamia amani kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo kama nitaondoka, basi kuna mambo mengi hapa nitayakosa. Kwa hiyo nilikunong'oneza, bahati nzuri umeshalisema hapa, nitabakia mwanzo hadi mwisho ili kusikiliza kila neno litakalotamkwa hapa, kwa sababu maneno yatakayotamkwa hapa lengo lake ni kuleta amani katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi hapa leo nakuja kuchukua kazi ya kwenda kuifanyia na kwenda kuwashauri viongozi wetu wakuu. Amani kwa upande wa Tanzania, wenzangu waliotangulia hapa wameelezea kwamba Tanzania ni uti wa mgongo kwa nchi zetu za Afrika Mashariki na Kati. Amani ikitetereka Tanzania, basi tutakuwa kama ilivyokuwa Kosovo. Walikuwa wamoja, lakini matokezeo yake wakasambaratika kila mmoja na kwake. Na kwa bahati nzuri Mifano mingi sana ya nchi ambazo zilikuwa moja, lakini kutokana na fikra tofauti na imani tofauti na itikadi tofauti walishindwa kuwa na vyombo kama hivi ambavyo vingesababisha zile tofauti zao wakaziweka upande, wakaangalia zaidi utaifa wao. Matokeo yake leo wengi wanaitwa wakimbizi, na walibakia ndani ya nchi yao wengi walemavu, lakini vile vile hawaelewani na wanaendelea kupambana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo sisi Tanzania, Mwenyezi Mungu ametujalia, ametuweka sisi ndo kisiwa cha amani na ndio uti wa mgongo wa taifa letu, lakini vile vile tumekuwa ni uti wa mgongo wa mataifa mengine. Leo Afrika Mashariki tulikuwa nchi tatu tu, lakini kutokana na misingi imara ya viongozi wetu, matokezeo yake kuna nchi nyingine wameamua kwa makusudi kuja kujiunga na sisi ili kuweza kupata ile afueni wao. Na ni kweli ziko nchi zilikuwa wenyewe kwa wenyewe walikuwa hawaelewani, wanagombana, lakini kuja kujiunga katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, sasa hivi wapo katika amani, na inapotokezea chokochoko ndogo wanatumiwa viongozi wetu kwa ajili ya kwenda kurejesha amani katika nchi yao au katika nchi zao. Kwa hiyo sisi Watanzania tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema aliyotupa, na naomba kama hii jumuiya yetu ilivyo lengo yake, tuendelee kushirikiana na kuondoa tofauti zetu ili tuweze kuendelea kuishi kwa amani. Amani hii ya Tanzania haikuja tu hivi hivi. Kuna misingi ambayo iliwekwa na waasisi wetu, na tuendelee kuwaombea huko waliko. Mwenyezi Mungu awasamehe makosa yao na waape makazi yaliyo mema peponi. Amin. Tuna muasisi wetu wa Tanzania yetu au wa muungano wetu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini vile vile tuna muasisi wetu marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Hawa ndio msingi wa umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umoja wa Tanzania na hii amani ambayo tuliokuwa nayo sisi. Leo ukiangalia Tanzania tumegawika katika mapande mawili makubwa sana, na mapande hayo sio jumuiya au taasisi, ni dini zetu. Hakuna kitu ambacho mtu akeshaamini unaweza ukamuondoa kwa kile ambacho alichokiamini kama dini. Siasa unaweza leo Chadema, kesho CCM, kesho kutwa NCCR, kesho kutwa nani, lakini tofauti sana na dini. Hata ukamuona mtu ametoka kwenye dini akaenda katika dini nyingine, basi ujue shughuli imefanyika. Na ukija kwenye asilimia unaikuta asilimia 0.000, alafu ndo unapata hiyo namba. Tofauti kwenye vyama vya siasa. Unaweza ukamkuta leo fulani yuko chama fulani, katoka leo, kesho anakwenda kugombea urais kwenye chama chingine. Ni vitu ambavyo vya kushangaza na vya ajabu, lakini ndio vilivyo, kwa sababu zile sio imani za kidini. Kwa hiyo ukiangalia muungano wetu, muundo wa muungano wetu, kuna dini mbili ziliungana bila ya kujua. Mwalimu Nyerere ni Mkristo bila kujali madhehebu yake. Abeid Amani Karume ni Muislamu bila kujali madhehebu yake. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho wengi wa Tanzania tulikuwa hatukijui, kwa sababu kama wangeliangalia itikadi zao, Mwalimu Nyerere asingekubali kukaa na Sheikh Abeid Amani Karume Wakasema tuunganishe nchi zetu, kwa sababu wewe Muislamu, mimi Mkristo, au wewe Mkristo, mimi Muislamu. Lakini amani ilianza kujengwa na viongozi wetu hawa, na hii haikuja hivi hivi tu, ni Mwenyezi Mungu ndio aliotengeneza muungano huu. Kwa hiyo huu wetu umeleta amani na amani hii inaendelea kudumishwa. Lakini jengine, lugha, katika kitu ambacho kimeendelea kutuunganisha Watanzania ni lugha ya Kiswahili. Tanzania tunaambiwa tuna makabila karibu 121, lakini katika kila kabila, katika kila mkoa ukenda, basi Kiswahili kinazungumzwa. Wakati mwingine kufahamiana lugha inasababisha kuaminiana, lakini kama ingelikuwa makabila 121 kila mmoja hamsikii mwenzake anazungumza nini, hiyo amani ingepatikana wapi? Muungano ungepatikana wapi? Amani isingepatikana, kwa sababu kila mmoja angekuwa haamini mwenzake. Akisikia mwenzake anasema ananisema mimi huyu, na huyu akisikia mwenzake anazungumza lugha yake, na huyu ananisema mimi. Sasa leo makabila 121, kila mmoja anazungumza lugha yake, kila mmoja mwenzake, amani ingepatikana hapo? Amani isingepatikana kwa sababu muaminiane. Lakini sisi tunazungumza lugha moja, Kiswahili, tunaelewana na tunaaminiana. Kwa hiyo tuendelee kudumisha misingi ambayo iliwekwa na waasisi wetu, na naamini hawa wenzetu ambao wana changamoto mbalimbali, na wao itafika pahali wataelewa amani na umoja katika nchi zao. Nataka nitoe mfano wa mwisho ili sasa na mimi niweze kutoa nafasi tuwasikilize wahadhiri wetu kutupa mada ambazo zitaweza kutusaidia na mifano mingi mbalimbali ambayo iliyotolewa. Leo kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa, na viongozi wa kisiasa ndio sisi. Wakati mwingine mtu anakaa anaamka bila kukaa na wenzake kushauriana, anakuja na jambo ambalo pengine aidha aliliota usingizini au ndio litamjengea heshima kubwa, lakini kumbe jambo lile unakwenda kuvunja ule msingi ambao wa muungano wetu au amani iliyokuwepo. Leo nchi inaongozwa na katiba, na katiba inaeleza kila kitu, hatua moja baada ya nyingine. Kila mmoja anafanya kazi kwa kufuata katiba. Leo baya sana kile kitu ambacho kinachosema kwamba kiweke utawala wa kisheria, wewe unakwenda kusema sasa hivi utawala wa kisheria sasa hivi usiwepo, kila mmoja afanye anavyotaka. Na mtu anafika pahala anatamka kwamba nitakinukisha, atakinukisha. Sasa jamani, hii lugha unasema nitakinukisha, yaani kukinukisha manake kunuka, na kunuka ina maana ni harufu mbaya. Hakuna mtu atakayeweza kukaa katika pahala ambapo pananuka. Lakini tunashukuru sana, hakuna ambaye alimsikiliza, hakuna ambaye alimfata. Na kuna baadhi ya viongozi wetu walijaribu kutumia imani zao za kidini kuwashawishi watu kufata kile ambacho anachokiamini yeye kwa kutafuta bezi ya dini yake. Wapo baadhi ya viongozi wa Kiislamu walijaribu kutumia hiyo nafasi. Wako viongozi wa madhehebu ya Kikristo bila kujali madhehebu yao walijaribu kutumia nafasi hizo, lakini walijikuta wamebakia peke yao, sababu watu hawakuangalia dini yao wala hawakuangalia madhehebu yao. Watu wameangalia umoja wao ambao unawakutanisha viongozi wa pande zote mbili katika mustakabali wa nchi yao. Sasa kama mtu alisema atakinukisha, naona kama sasa hivi ananuka yeye. Kwa sababu kama utakinukisha wewe si harufu unaipenda, mtu ananuka peke yake. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwanza wa Tanzania kwa kuto kusikiliza akili mbovu za watu ambao hawana tija na nchi, lakini vile vile wameamua kufata ile misingi. Kwa hiyo mimi nataka niendelee kuwapongeza jumuiya hii kwa sababu sisi wanasiasa tunazungumza lugha za kulumbana wanasiasa. Nyinyi mmekuwa kama stabilizer. Leo tukilumbana, kesho nyinyi mnakaa pamoja, mnaturejesha katika misingi ya Mwenyezi Mungu, lakini vile vile katika misingi amani na utulivu. Kwa kumalizia kabisa, nataka niendelee kuwashukuru na niwape salamu vile vile za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wakati nilipokuwa naomba ruksa kuja kumwakilisha makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, aliniambia basi nitolee za kisiasa. Kwa kweli na yeye anafurahi sana kusikia chombo hichi kinafanya kazi yake nzuri. Na amani ambayo mnaisimamia au mnaelezea, amani hii inafika mpaka Zanzibar, kwa sababu suala la amani ni suala la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amiri Jeshi Mkuu kwa Tanzania ni mmoja tu, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mipaka yake inakwenda Zanzibar mpaka Tanzania bara. Kwa hiyo kazi mnaoifanya ni kazi ambayo mnamsaidia kazi kubwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa nguvu na moyo na imani za kufanya kazi hiyo. Baada ya hayo machache, natamka rasmi, nimelifungua rasmi kongamano hili la Jumuiya ya Amani na Maridhiano Tanzania. Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza. Shukrani.
Naam, namna hiyo tayari ufunguzi rasmi umefanyika, na kikubwa zaidi hapa sasa kinachofuata itakuwa ni katika mada ambazo zitakuwa zikizungumzwa zaidi katika eneo hili.
Kabla ya kuanza mdahalo huu, naomba tutoe na upokee tuzo chache ambazo zimeandaliwa na Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wakishirikiana na Global Peace Foundation Tanzania GPF. Tuzo ya kwanza, naomba meza kuu wote tunyanyuke tafadhali. Tuzo ya kwanza itakuwa ni tuzo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mratibu mkabidhi, Mheshimiwa Mwenyekiti amkabidhi mgeni rasmi apokee kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupige makofi mengi sana tafadhali. Tuzo ya pili baada ya tuzo ya Mheshimiwa Rais ni tuzo kwa ajili ya mgeni rasmi. Naomba mwenyekiti, naomba mkabidhi Mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba tupate makofi mengi tafadhali. Katika hili Mheshimiwa mgeni rasmi, tuzo inayofuata naomba akabidhiwe mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, lakini pia balozi wa amani duniani, Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim Al-Naqshbandi. Makofi kwake tafadhali. Na tuzo ya mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba umkabidhi mkurugenzi mkazi wa GPF, wakili msomi. Hakika hakulala katika kuliandaa hili. Hakulala katika kuliandaa hili, kwa hiyo naomba tuzo yake akabidhiwe wakili msomi. Naomba wakili msomi, mkurugenzi mkazi wa GPF na makamu mwenyekiti wa mdahalo. Asante, tunaweza kukaa sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nimkaribishe msimamizi wa mdahalo, kaka yangu, ndugu yangu Mheshimiwa Deodatus Balile, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri, atuongozee mdahalo huu ambao una takriban mada nne, na yeye atajua utaratibu wake upoje. Naomba tumshangilie kwa makofi mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo bwana leo ndio anausimamia huu mdahalo. Mimi siwezi na naishia hapa, nitarudi baadaye. Karibu sana.
Naam, yapo mengi ambayo yatasikika katika mdahalo wa siku ya hii leo, kikubwa zaidi ikiwa ni katika kudumisha amani, lakini pia haki pamoja na demokrasia kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa mdahalo, washiriki wote, itifaki imezingatiwa. Na kama nilivyotambulishwa vyema, na yangu ni Deodatus Balile, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania. Mdahalo huu unatupeleka katika kujadili mambo ya msingi sana, hasa tukitilia maanani kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tunataraji utafanyika Oktoba 29, tunapochagua wabunge, Mheshimiwa Rais, wabunge.